Somo letu linasema onyo la mwisho. Tutalipitia hapo kwa sababu tuko katika juma la uchapishaji, na kwa namna hiyo tunapitia somo hili likitukumbusha na kututia moyo tuendelee kuandaa bajeti zetu ili tuweze kununua kitabu hiki na kuwagawia watu wengine. Sikia, Yohana wa Ufunuo aliona haya yafuatayo katika Ufunuo 18 aya ya kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Lakini ukisoma aya ya tatu baadaye ujumbe kamili upo kwenye kitabu cha kwenye ile aya ya 4, nafikiri tupitie na aya ya tatu ili tupate mtazamo halisi wa aya hizi. Aya ya tatu anasema kwamba kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Ukisoma vizuri hii Babeli inayozungumzwa katika sura tu inayotangulia hii ya 18, unakutana na yule mwanamke wa Ufunuo sura ya 17, ambao moja kwa moja mwanamke kwenye Biblia anasimama badala ya kanisa. Na katika Biblia kuna wanawake wa aina mbili peke yake. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke kanisa takatifu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia ile aya ya kwanza. Mwanamke wa pili ni kanisa lililoanguka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17. Na huyu ndiye ambaye anarejewa katika hii aya ya kwanza mpaka ya tatu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18, akisema kwamba Babeli ameanguka. Kwa nini ameanguka? Amekataa kushikamana na mafundisho ya Yesu Kristo, amekataa kushikamana na mafundisho ya Mungu, na kwa hivyo ameanguka. Na kwa sababu ameanguka, tunakumbuka tabia ya shetani alipokuwa mbinguni, Alipokuwa ameona ameingia shida, amekuwa muasi. Alipoingia uasi, alipoanguka, akashindwa kuendana na mapenzi ya Mungu, akasema siwezi kuwa peke yangu, kwa maana hiyo lazima nitafute watakaonifuata. Ndiposa akaanza kampeni, akatafuta malaika ambao wakaridhia kufuatana naye. Hii tuliiona katika mfululizo wa masomo uliotangulia. Sasa utagundua huyu mwanamke ambaye ni kanisa lililoanguka, kwa sababu limeanguka na lenyewe linatafuta watu wa kufuatana nao. Kwa nini? Kwa sababu lina asili halisi ya shetani. Ndio maana anasema kwamba huyu mwanamke aliyeanguka, huu mji Babeli ulioanguka, unawanywesha mataifa mvinyo wa nini? Wa uasherati wake. Unawanywesha mataifa mvinyo. Na huu mvinyo ndio hayo mafundisho ya uongo ambayo hayapatani na Biblia, ambayo Yesu hakuyafundisha. Fundisho la kwanza la kutokufa roho, alisema shetani mapema. Fundisho la pili, ibada kwa watakatifu. Fundisho la tatu, sabato katika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, na kuachana na sabato ya Mungu. Na mafundisho mengine mengi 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 tu ya kuabudu roho za watu ambao walikufa. Leo makanisa mengi yanaabudu roho za watu. Kwa nini? Ni mvinyo wa uasherati wa mwanamke wa Ufunuo sura ya 17, kanisa lililoanguka, mfumo wa kanisa ulioanguka ambao unashirikiana na wafalme wa dunia. Unashirikiana na wafalme. Ndio maana anasema kwamba amezini na wafalme wa nchi, na pia amezini na wafanyabiashara wakubwa, wamepata mali kwa kiburi chake. Sasa kwa sababu watu wako huko tayari, kanisa hili ama mfumo huu wa kanisa ulioanguka umekwisha kuwanywesha mvinyo, kuwafundisha mafundisho ambayo ni kinyume cha Biblia. Maana yake lazima hawa watu ambao wamejiunga na jeshi la Mungu waweze kupaza sauti, ambayo sauti hii itakuwa ni ujumbe wa onyo. Ujumbe wa nini? Wa kuwaita watu watoke. Maana huyu mwanamke ataangamizwa, hatabakia. Huyu mwanamke wakati fulani Biblia inamfananisha na mwanamke Yezebeli. Mnakumbuka kifo cha Yezebeli?
Wakati Jehu ametumwa kwenda kumuua, Yezebeli amejipodoa vizuri, akajipamba vizuri ili amtege Yehu asiweze kumuua. Na alipofika anatabasamu tabasamu, Yehu akasema, huyu hajajua nimepewa ujumbe wa kuja kumwangamiza. Yezebeli alikufa kifo kibaya, maana alianguka kutoka kwenye dirisha gorofani, akaanguka mpaka chini. Na alipoanguka mpaka chini akapasuka, na mbwa wakamtafuna nyama yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa miaka mingi alikuwa amelielekeza taifa la Israeli kuabudu miungu wakishirikiana na mfalme Ahabu. Mnakumbuka kisa cha Eliya katika mlima wa Karmeli, wakati anapambana kurudisha ibada ya kweli ya Mungu, ibada katika kafara ya kweli. Lakini Yezebeli akishirikiana na mfalme Ahabu, akiongozwa na Ibilisi, wakati ule alikuwa ameliongoza taifa la Israeli kuabudu Mungu Baali, na kwa namna hiyo akajipatia manabii wengi wa kutosha. Biblia inatuambia manabii zaidi ya 450 wakaungana na Yezebeli, wanakula mezani pake mapochopocho, kwa sababu ni meza ya kifalme, na kwa namna hiyo taifa zima likaenda katika uabudu miungu. Ndipo tunamuona Eliya anaitwa kwenda kuitengeneza njia ya Bwana. Anaitwa kwenda kuwarudisha Israeli katika ibada ya kweli. Anaitwa kwenda kuwaeleza watu yuko Mungu wa mbinguni aliyekutoa wewe katika nchi ya Misri, huku umeenda sehemu nyingine. Sikia, mwanamke wa Ufunuo 17 anachukua mikoba ya Yezebeli. Leo ulimwengu umejaa manabii wa uongo wa kutosha na hawasimami katika kweli ya neno la Mungu. Kwa nini? Wameitwa kufanya kazi ya manabii kama alivyokuwa wanafanya manabii wa kipindi cha Mungu Baali. Na kwa namna hiyo ulimwengu umepofushwa usijue kile ambacho kinaujia ulimwengu. Kwa maneno mengine, wale wote ambao watataja dhambi kama ilivyo, wale wote ambao wataisema dhambi ya huyu mwanamke wa Ufunuo sura ya 17, baadaye wataingia kwenye mateso. Na ukumbuke tunaposema habari ya Ufunuo sura ya 17, mwanamke huyu ndiye yule yule ambaye anajulikana kwa jina la mpinga Kristo, ndiyo yule yule anayejulikana kwa jina la mtu wa dhambi, ndio huyo huyo ambaye anatajwa na kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia ile aya ya kwanza mpaka ya 10, ndio huyo huyo anayesemwa katika kitabu cha Danieli sura ya 11, yule mfalme wa kaskazini, ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo mpinga Kristo, ndio huyo huyo. Na kwa sababu watu wa Mungu watakuwa lazi kusema ukweli kama ulivyo, kama Yohana Mbatizaji alivyosema ukweli na kuikemea dhambi kama ilivyo, wataishia kuhukumiwa. Na kwa sababu huyu mwanamke ataungana na nguvu za kiserikali kama alivyofanya katika zama za giza. Tunafahamu katika mwaka ule mateso yalipokoma katika mwaka 1798, lile jeraha la mauti lilipopona, tunapoelekea Biblia inasema kwamba jeraha lake lilifanyaje? Lilipona. Lile jeraha la mauti ambalo lilipata huyu mwanamke, jeraha lake litafanyaje? Litapona. Na litakapopona, wote watakaosimama katika kweli kutangaza neno la Mungu kama lilivyo watahukumiwa na kupelekwa mabarazani na mahakamani, na wengine watapata mateso makali. Kwa hivyo ndugu zangu, ujumbe wa onyo tulio nao katika zama hizi kabla mlango wa rehema haujafungwa ni kuwaita watu kutoka katika jeshi la aliyeshindwa. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua maana ya injili ya milele? Injili ya milele. Injili ya milele ni kuwaita watu watoke katika jeshi la aliyeshindwa wajiunge na jeshi la aliyeshinda. Hiyo ndiyo injili ya milele. Kuwaita watu watoke katika jeshi la shetani, maana ameshindwa tangu mbinguni, na kujiunga na jeshi la Yesu Kristo ambaye ameshinda tangu mbinguni. Kwa maana hiyo ni lazima sisi kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja, tujidhatiti na kuweka bajeti zetu kununua kitabu hiki. Nani ajuae kwamba kitawaleta wengi watasikia ujumbe wa mwisho, ujumbe wa onyo la mwisho.
Mama White anasema andiko hili huonesha mbele kwa wakati ambapo tangazo la anguko la Babeli kama lilivyotolewa na malaika wa pili katika Ufunuo 14 ile aya 8 litarudiwa likiwa na nyongeza ya orodha ya matendo ya ufisadi ambayo yamekuwa yakiingia katika mashirika mbalimbali yanayounda Babeli, kwa kuwa ujumbe huo ulitolewa kwanza wakati wa kiangazi cha mwaka wa 1844. Hali ya kutisha ya ulimwengu wa kidini imeelezwa hapa. Kwa kila tukio la kuukataa ukweli, akili za watu zinaingiwa na giza zaidi, mioyo yao inazidi kuwa migumu zaidi, mpaka wananaswa katika ugumu wa ukafiri. Kwa kupuuza maonyo ambayo Mungu ameyatoa, wataendelea kukanyaga moja ya kanuni za amri 10 mpaka wanawatesa wale watakaoitakasa. Hapa inayosemwa ni Sabato, maana ndio amri inayokanyagwa, ndio kitovu cha pambano kuu. Na anasema kwamba Kristo anaonekana kuwa si kitu kwa sababu ya dharau ambayo imewekwa juu ya neno lake na watu wake. Mafundisho ya imani ya kuongea na wafu yanapokelewa na makanisa. Kizuizi kilichowekwa kudhibiti moyo usiozaliwa upya kimeondolewa, na kukiri kuwa mtu wa dini kutakuwa anasema kwamba na kukiri kuwa mtu wa dini kutakuwa joho la kuficha uovu uliokithiri. Imani katika maonyesho ya kiroho inafungua mlango wa roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, na kwa njia hiyo mvuto wa malaika waovu utahisiwa katika makanisa. Leo makanisa kama hayajanena kwa lugha ile ambayo wananena, hayajihisi kama yameabudu. Lakini je, ndiyo lugha kweli? Hiyo ni lugha ya kweli ambayo Biblia inafundisha? Utagundua sio kweli. Lakini watu wanahisi kwamba ni roho wa Mungu yuko pale, lakini kumbe nguvu za uovu zimewashika watu. Kuhusu Babeli, wakati ukioneshwa katika unabii huu, imeelezwa dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake, katika Ufunuo sura ya 14 ile aya ya 5. Babeli imejaa kikombe cha hatia yake na maangamizi yanakaribia kuiangukia. Lakini sikia sasa hapa kwenye ujumbe wenyewe ambao nimesema ni lazima tuwaite watu ambao wamejiunga na jeshi la uovu ili watoke. Ndio maana somo letu tunasema kwamba onyo la mwisho. Anasema kwamba lakini Mungu bado ana watu ndani ya Babeli, na kabla ya kuteketezwa kwa hukumu zake, hawa watu waaminifu inapasa waitwe na watoke. Ndio ile katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 anasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Lazima watu waitwe watoke. Ili wasishiriki dhambi zake na wasipokee mapigo yake. Ndiyo maana kuna vuguvugu linawakilishwa na malaika anayeshuka kutoka mbinguni akiangazia dunia yote kwa utukufu wake, akilia kwa sauti kuu kutangaza dhambi za Babeli. Pamoja na ujumbe wake, sauti inasikika, tokeni kwake enyi watu wangu. Matangazo haya yakiungana na ujumbe wa malaika watatu huunda onyo la mwisho litakalotolewa kwa wakazi wa dunia. Haleluya jamani. Mara ngapi nimejipanga kutoa onyo kwa wakazi wa dunia kwa habari ya kile kitu kinachoujia ulimwengu? Au yawezekana hata mimi nimejiungamanisha na ulimwengu, nimeungana na ulimwengu. Lakini agizo ni hili, ni lazima tutangaze ujumbe wa malaika Wa kitabu cha Ufunuo sura ya 18, lakini pia ukirudiwa kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Tutakwenda kuona hapa paragrafu inayofuata ambayo pia inagusia habari ya kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kwa ujumbe ule ambao malaika anautoa. Kwa sababu tunakokwenda ni lazima ibada ziwe pande mbili. Lazima. Kama ambavyo nimewapa historia fupi ya wakati ule wa mlima wa Karmel, Elia akipambana na manabii wa kutosha 450, palikuwa na ibada za pande ngapi? Ibada ya kweli ya Mungu, lakini ni ibada ya Baali. Ndicho ambacho kitakwenda kusimamishwa. Na Biblia kwa ujumla wake imekuwa ikieleza habari za hizi ibada mbili katika tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Hata ukijifunza wakati ule Nebukadneza amejenga lile sanamu na kuwalazimisha watu waabudu, pale palikuwa na pande mbili. Aidha watu wasimame wakimwamini Mungu kwamba ndio pekee anaabudiwa, au waanguke waabudu sanamu ambalo Nebukadneza ameliweka katika uwanja wa Dura. Hichi kitu kinaenda kujirudia. Na sasa hakijirudii katika eneo dogo la kijiografia, kinajirudia katika ulimwengu mzima. Kwa sababu mfalme, kwa mfano mfalme Ahabu aliwakilisha wafalme wa dunia nzima. Yezebeli anawakilisha kanisa lililoanguka la Ufunuo ambalo limezagaa dunia nzima. Elia anawakilisha watu wa Mungu watakaokuwa waaminifu mpaka Kristo atakaporejea. Manabii wa uongo wa Baali wanawakilisha manabii wa uongo, lakini wa kwanza anayesemwa ni yule kondoo wa kitabu cha Danieli sura ya 8 aliyekuwa na pembe ngapi? Mbili, lakini ananena kama joka. Huyu ndiye ambaye atamsapoti mnyama kutoka baharini, ambaye ni mfumo ulioanguka wa upapa. Ndiye ambaye atasapoti, ndiye ambaye atarudisha nguvu ya kiserikali na kisiasa iungane na dini, na kwa namna hiyo dini italazimisha watu kufuata kile ambacho yenyewe inataka na si mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo hizo ndizo pande mbili katika pambano letu. Hebu tupitie hapa, halafu baadaye tutapitia paragrafu nyingine moja ya mwisho, kwa sababu sasa kama tutakuwa katika namna hiyo itakuwaje? Je, itakuwaje? Tusome hapa katika paragrafu hii inayosema ya kwamba tukio linaloukabili ulimwengu ni la kutisha. Mamlaka za dunia zikiungana pamoja kupigana vita dhidi ya amri za Mungu. Hivi mmesikia? Anaposema mamlaka za dunia anamaanisha nini? Si serikali mbalimbali. Serikali za dunia zote zitaungana. Zitakubaliana na mwanamke wa Ufunuo sura ya 17. Anasema kwamba mamlaka zote za dunia zitaungana kupigana vita dhidi ya amri za Mungu. Zitatoa agizo kuwa wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, wafuate desturi za kanisa kwa utunzaji wa sabato ya uongo. Niliwaambia sabato ndio kitovu cha pambano. Kwa hiyo patakuwa na sabato hizo mbili, sabato ya uongo na sabato halisi, ambayo Biblia katika kitabu cha Ufunuo imekuwa ikieleza, ikitaja alama ya mnyama na muhuri wa Mungu. Kwa hiyo wako ambao watapokea alama ya mnyama na ambao watapokea muhuri wa Mungu. Na anaendelea kusema ya kwamba wote wanaokataa kutii agizo hilo watapata adhabu za kiserikali na hatimaye watatangazwa kuwa wanastahili kifo. Hebu niwaulize swali kidogo. Nimetoa kisa cha Herodia na Herode na Yohana Mbatizaji na binti Herodia. Mmeona hizo pande nne? Hivi wakati Yohana anakabiliwa kupata hukumu ya kukata kichwa, ni nani ambaye aliidhinisha hiyo hukumu? Si ni serikali?
Ya Rumi kupitia nani? Herode aliyekuwa mtawala wa wakati huo. Kosa la Yohana Mbatizaji ilikuwa ni nini? Kusema ukweli, kukemea dhambi wazi wazi. Na kwa namna hiyo wale wote ambao watakuwa tayari kusimama na Kristo katika uaminifu na desturi nzuri ya ibada ya kweli kwa Mungu watahukumiwa kifo kutoka katika mamlaka za kiserikali. Sikia anachokisema hapa. Kwa upande mwingine, sheria ya Mungu inayoagiza pumziko la siku ya uumbaji inadai utii na inatishia ghadhabu dhidi ya wale wote wanaovunja kanuni zake. Kwa hiyo sheria ya Mungu nayo inahitaji utii wake. Ndio maana wakati wa Yesu, Yesu aligundua ya kwamba hauwezi ukachanganya serikali na dini. Wakati ambapo umempeleka katika viongozi wa serikali, wanataka kumshtaki, wanamuuliza, mwalimu, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu aliwajibuje? Hebu leteni sarafu hiyo. Leteni sarafu. Nampenda Yesu, alikuwa na majibu ya hekima. Wakampatia sarafu. Ashumu ndo shilingi 100 ya leo. Alafu akageuza kwenye kichwa cha nani? Cha Nyerere. Si yuko Nyerere pale? Akawauliza, chapa na sura hii iliyoko hapa ni ya nani? Wakajibuje? Ni ya Kaisari. Yesu akamalizia kwa kusemaje? Basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni nani? Mpeni Mungu. Yesu akitambua ya kwamba lazima dini na serikali haviwezi vikakaa pamoja, maana ni utawala wa aina mbili tofauti. Dini ni utawala wa Mungu, serikali ni tawala za kidunia. Lakini mwanamke wa Ufunuo sura ya 17 kwa kutumia uongozi wa serikali za dunia watafanya kitu kimoja, na kwa hivyo watalazimisha watu kufuata kile kwa shuruti ya serikali. Kwa shuruti ya serikali. Baada ya agizo kuletwa kwa uwazi mbele ya watu, yeyote atakaye kanyaga sheria ya Mungu ili kutii agizo la mwanadamu anapokea alama ya mnyama. Mmesikia hicho? Na anasema ya kwamba anapokea ishara ya utii wa mamlaka anayochagua kuitii badala ya Mungu. Onyo kutoka mbinguni ni, sikia ili onyo, hilo ndio onyo ambalo lilikuwa la kwanza, na hapa likaja likarudiwa, linalowaita watu. Linasemaje hili onyo? Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea, atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Unapopitia kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 9 na ya 10. Baada ya hapo tunajifunza ya kwamba, nataka tu nipitie kipengele cha mwisho katika sura ambayo nilisema pia tutaigusia kidogo tu, sura inayofuata kutoka katika sura hii, sura ya 39. Baada ya haya yote yatakapokuwa yameendelea sana, unajua Kristo hataendelea kukaa sana kule mbinguni. Itafika mahali baba yake atasema sasa imefanyaje? Imekwisha. Habari ya kuwapatanisha wanadamu na mimi, habari ya kufanya upatanisho kama kuhani mkuu Kristo, hiyo kazi itakoma. Na atakapokuwa imekoma, ukijifunza katika ile sura ya 30 na hii sura ya 39, anasema kwamba Kristo atatoka, na kwa namna hiyo watu wake watakuwa hawana tena mpatanishi. Na ndio hiyo kauli inayosema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kufanyaje? Kudhulumu. Mwenye kuzini na azidi kuzini, mchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye usafi azidi kujitakasa, mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Kristo atakapokuwa ametoka katika chumba kile, wanadamu watatembea pasipokuwa na nani? Na mwombezi, maana Kristo ametoka. Hapa ndipo inakuja ile taabu ya nani? Ya Yakobo. Lakini katika wakati huu watu wanapokuwa na, kwa sababu hiyo, kwa sababu wamekuwa wakihubiri habari za ukweli, wamekuwa wakisema dhambi kwa wazi, mnyama Pamoja kushirikiana na serikali za kidunia, watakapokuwa wameamua kuwatesa na kuwaua. Sikia, katika sura hii unaposoma ile aya tu ya kwanza inaeleza kwa habari ya kitabu cha Danieli sura ya 12 na ile aya ya ngapi? Ya kwanza. Michael ama Mikaeli atafanyaje? Atasimama upande wa wana wake kama alivyosimama kakina Shadrach, Meshach na Abednego, kama alivyosimama kwa Danieli katika tundu la simba, kama alivyosimama kwa baadhi ya watu waliopitia mateso katika zama za giza, lakini hawakuikana imani, kina John Huss, wafia dini mbalimbali, na wakaendelea kushikilia imani yao mpaka walipokuwa wanakufa. Ndivyo atakavyosimama kwa watu wa mwisho, kwa sababu ataingilia kati. Haleluya. Ataingilia kati. Ataingilia kati. Mama White anasemaje katika sura hii? Nataka tuisome kwa pamoja tunapokwenda kuahirisha kipindi chetu, nikiwakaribisha katika kipindi ambacho kitafuata. Nataka nisome hapa ili eneo. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwa taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Biblia inayo ahadi ya pekee ya wote ambao wataendelea kuchagua upande wa Kristo. Mikaeli atasimama upande wake. Ujumbe wa malaika watatu utakapofungwa, rehema haitasihi tena kwa ajili ya wakazi wa dunia wenye hatia. Na anasema ya kwamba tayari, nataka nitafute hapa. Watu wa Mungu watakuwa wamekamilisha kazi yao, tayari watakuwa wamekwisha pokea mvua ya masika, kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana, na watakuwa wamekwisha jiandaa kwa ajili ya saa ya kujaribiwa iliyoko mbele yao. Malaika wanaharakisha kutoka na kuingia mbinguni. Malaika anayerudi kutoka duniani atatangaza kuwa kazi yake imekamilika. Jaribio la mwisho limefanyika duniani na wote ambao wamethibitika kuwa watiifu kwa amri za Mungu wamepokea muhuri wa Mungu. Ndipo Yesu anasitisha maombezi yake katika patakatifu pa mbinguni, ananyanyua juu mikono yake na kwa sauti kubwa anasema, imekwisha. Kwa sauti kuu anasema imekwisha. Nami nikuulize rafiki, mara ngapi umekuwa na jitihada za kutoa hili onyo la mwisho? Pengine uko na wanafunzi wenzako, pengine uko na majirani zako, lakini sikia niwaambie, hata ukiwa na familia yako. Unajua Lutu alienda kuwaita wanawe kwamba malaika wamekuja watuokoe, wanangu njooni tuondoke. Alikuwa ni mhubiri wa nyumbani. Mara ngapi hata nyumbani tunahubiri kwa habari ya onyo la mwisho? Mara ngapi? Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu kupitia kitabu hiki ambacho tutatoa bajeti zetu, hata kama bado hatujasema kwa midomo yetu, katika juma hili la uchapishaji, Mungu analo kusudi ili tuweze kusambaza kitabu hiki kwa watu ambao wanatuzunguka. Na kwa namna hiyo, kwa kujifunza kitabu hiki, wengi watakutana na pambano tulilo nalo, na kwa namna hiyo watagundua kumbe kwa Yesu Kristo kuna ushindi na kwa shetani alishashindwa zamani. Na kwa sababu watagundua hilo, watakuwa tayari kuuendea msalaba kwa miguu yao wenyewe, wala hatutawalazimisha, wala hatutawalazimisha, kwa miguu yao wenyewe, maana watajifunza na kuelewa wao wenyewe. Jioni ya leo ninamwona Mungu akiliandaa kanisa kukigawa kitabu hiki. Ninamwona Mungu akimwandaa mtu fulani Akiniandaa, akiliandaa kanisa katika ngazi ya kiulimwengu kukigawa kitabu hiki, ambapo kupitia kitabu hiki itakuwa ni sauti kuu yenye mwangwi ambao itawaita wengi kutoka katika giza la kiroho na kuingia katika nuru ya Kristo iokoayo. Napokwenda kuhitimisha, mzee atakuja kusimamia programu za maombi. Jambo ambalo tutatamani kuliombea ni Bwana afungue mioyo yetu. Kwanza tujue kwamba tuko katika hatari, maana hata hivyo unabii unatimizwa kila siku. Ijapokuwa wakati fulani tumejisahau sana na kubweteka, tukaendana na mitindo ya dunia, lakini unabii unatimia kila siku. Kwa hiyo tutamuomba Mungu atusaidie kwanza kuliamsha kanisa lake, litambue utume lililopewa, likishatambua liwe tayari kugawa hichi kitabu. Lakini zaidi tutamuomba Mungu wale wote ambao kitabu hiki kitaanguka mikononi mwao, Bwana awape shauku ya kukisoma ili kiweze kuokoa maisha ya maelfu ya watu, maana Kristo karibuni atarejea. Bwana atubariki sana. Tuvipige vita vizuri kama Paulo alivyovipiga vita vizuri. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ninaamini tutavipiga vita vizuri na mwendo tutaumaliza.